Yaani ninakaa, ninafikiria, sipati hata majibu.
Yaani mpaka na sasa hivi siamini kwa hiki ulichonifanyia. Hivi kweli wewe kutoka kimapenzi na mamangu mzazi tena alionizaa eh? Chamwitu, nakukosea nini mimi? Hmm? Hivi unajua ni maumivu gani ninayoyapitia? Hmm? Unajua ni uchungu gani ninaopitia Chamwitu? Nakuchukia.
Mariam,
Sitaki Chamwitu uongee chochote. Sitaki utie neno kwenye hili. Huna cha kujitetea Chamwitu. Hakuna chochote utakachoniambia mimi nikuamini tena. We ni mshenzi. Sasa sikia nikwambie kitu. Mimi ni mshenzi zaidi yako wewe Chamwitu.
sikia Mariam, mimi sina mapenzi yoyote na mama yako na wala sina mapenzi naye kabisa. Yaani moyo wangu kwake haupo, mweupe. Ila mimi nina mapenzi na wewe Mariam. Moyo wangu unakuangalia wewe, macho yangu yote yanakutizama wewe, mapenzi yangu yote yapo kwako Mariam. Na usije ukakaa kabisa ukawa unawaza katika kichwa changu mimi labda namfikiria sana mama yako au nampenda. Tambua simpendi na wala simuhitaji, na kama ilitokea basi ilitokea bahati mbaya. Mimi ni muuni kweli, ila lakini pia muuni ana nafasi ya kupenda, na wewe ndo chaguo langu, wewe ndo furaha yangu Mariam. Kwanza mimi naye tunaendana Mariam, kivyo vyote, hata kiumri hatujapishana. Leo mimi kweli naniwe na mamako, wewe sikufananishi na mwanamke mwingine yoyote.
Yoyote. Ndio maana ukatembea na mama yangu mzazi, si ndio? Sikia nikwambie kitu Chamwitu. Usinichanganye hii akili yangu. Mimi ni mweu Chamwitu. Oya, usicheze na hii akili yangu hata siku hii moja. Nitakuchafua. Nitakujazia inzi majirani wote hapo washangae. Mimi ni mshenzi Chamwitu. Hata mama yangu mwenyewe balaa langu analijua vile vile. Oya, mimi siogopi mtu yoyote. Hata yeye mwenyewe pia anaweza nikakuzingua vile vile Chamwitu. Hutokaa uamini Chamwitu. Mimi siogopi chochote, siogopi dudu wala mende. Unavyotaka na mimi nataka vile vile Chamwitu. Umenielewa eh? Sitaki unichezee akili yangu Chamwitu. Ninachokitaka ni kitu hiki kimoja. Nataka uachane na mama yangu. Hivi unanielewa? Unanisikia Chamwitu? Sitaki uwe na mahusiano na mama yangu tena.
Leo ni siku ya tofauti sana kwenye maisha yangu. Naamini hujawahi kuniona nikiwa katika hali kama hii. Wewe ndo mtu ambaye ulinishawishi kwa kiasi kikubwa sana kufanikiwa katika maisha yangu. Lakini kama wewe ndo uliweza kufanya nikawa naishi hivi nilivyo, naamini pia unaweza kunirudisha katika hali yangu ya maisha ya zamani. Naamini hivyo.
Huu mwiba ulionichoma unifanya nashindwa hata kutembea. Ni giza kila kona niendapo, nashindwa hata kujongea.
Tina, mwanzo nilikueleza vizuri sana, tena sikukuficha chochote. Hakuna sura ya imani bila ukatili. Wakati mwingine ni lazima tuwe na mioyo migumu yenye maamuzi ya ujasiri ili tuweze kupata kile ambacho tunakihitaji. Tina, you have to do it.
I can't.
No, ngoja kwanza. Ngoja mimi nikafungue.
Wewe Chamwitu vipi?
Vipi kuhusu nini? Sikiliza Aisha. Mimi papara papara zako sizitaki hapa. Na hizo fujo zako pia sizitaki hapa kwangu. Kwanza unakujaje nyumbani kwangu bila kuniambia? Ulishindwa kunipigia simu? Ungekuta sipo.
Wewe vipi babu? Si nimepiga simu yako haupatikani au? Angalia hapo kama unapatikana basi.
Ni kweli haipatikani.
Na ndo sababu ilionifanya mimi nije hapa, kwa sababu nikikupigia upatikani. Alafu Chamwitu, mbona siku hizi umekuwa hivi?
Mimi nimekuwaje?
Yaani umekuwa mwanaume wa ovyo. Hunitafuti, huji kuniona, hujui naishije na hata hujali kuhusu mimi.
Sikiliza Aisha. Acha kuongea maneno mengi. Acha kuzunguka. Sema shida yako ilikuleta.
You can't?
Yeah. I can't. Yeah. Binafsi nimejitahidi sana kuwa na huo ujasiri unaozungumzia. Nahitaji sana kurudi katika maisha yangu ya awali. Haijalishi nitapitia magumu kiasi gani, ila nahitaji kutoka huku.
Now listen carefully. Hicho nachokihitaji hakiwezekani. And there is no turning back in this kingdom. Nataka utambue kwamba kama utahitaji kutoka, utapoteza kila kitu my friend, ikiwemo uhai wako. Yes.
Uhai wako mama uko wapi? Unaishi wapi? Najuta kupoteza kila
Ni lazima ufe.
tamaa zimeniponza,
And something bad is going to happen to you.
and your family.
Sikuwaza kesho yangu, maana hata leo sio niliyoiwazaga jana. Jordan,
Tina, we want you to deliver everything. And remember, devil is good ways to succeed. Just bring to us what we commanded you to deliver. And stay blessed.
Mimi nina matatizo. Kuna mtu namdai pesa zangu afu hataki kunilipa yani. Mimi marejesho yangu ndio yashafika. Sielewi, toka asubuhi sijala chochote hapo unavyoniona. Kiufupi sina kitu. Alafu kila nikimfuata na kazi ya kunikimbia kimbia.
Kwa hiyo unataka nifanyaje?
Nataka tumfuate mimi na wewe. Wewe mwanaume akikuona lazima ataogopa. Alafu kama vipi tunazama ndani, tunatoka na chochote kile.
Na wewe mtu anaitwa nani?
Zuena.
Anaishi wapi?
Bwana, twende utaona huko huko anakoishi. Mimi ananizungusha pesa zangu hataki kunilipa. Yaani na kila nikimfuata, yaani ananikimbia kimbia tu.
Okay, sasa sikiliza. Wewe tangulia nyumbani. Mimi nakuja muda sio mrefu. Kwa sababu hapa kuna mtu mimi namsubiri na huyo mtu ni muhimu sana kwangu. Na madili naye ya hela. Wewe nenda nyumbani, ni dakika si nyingi nakuja. Na huyo mtu hatochelewa kuja hapa. Sawa?
Cha mwitu. Tafadhali basi naomba usichelewe.
Mimi siwezi kuchelewa mama mtu. Mimi nazingatia sana swala la hela. Na nimezaliwa kwa ajili ya kuitafuta hela peke yake na sio mambo mengine. Dakika 0 tu mtu akifika tu hapa mimi nakuja. Sawa?
Mimi nakusubiri nyumbani.
Haina noma mama mtu.
Ulikuwa unaongea na nani?
Ni dada mmoja hivi. Huwezi kumjua. Hata nikutaja jina lake hautaweza kujua. Nakaa huko.
Nimesikia kama unataja jina Zuena. Ni Zuena gani?
Mimi mwenyewe simjui. Ni mdada tu mmoja huko kwenye mikopo wenyewe wanadaiana. Kwa hiyo huyu amenifuata hapa niende nikamsaidie kudai hela yake ili afanikishe kupata hela yake anayodai. Tulia mama.
Ukamsaidie?
Nikamsaidie. Na ni lazima nikamsaidie ili niweze kupata pesa. Huyu dada mimi nikiendaga kwenye mitikasi yake napataga hela. Na yeye mwenyewe si unajua unahitaji hela ya shule kesho. Sasa unadhani hela inatafutwa vipi? Acha mambo yako. Mimi lazima niondoke. Unajuaje maswali mengi. Sasa tutatafutwa hizi. Rafiki ukikaa tu hivi nyumbani. Mungu wenyewe. Kisha huko. Mwana anaelewa. Kwa nitambua vizuri. Hiyo ndio kutoka. Kumekucha. Na nini tena sasa?
Hebu subiri kwanza. Mimi nina wasiwasi na huyo Zuena.
Wasiwasi gani?
Mimi na dadangu anaitwa Zuena. Kwa hiyo si ikawa ni yeye alafu ukaenda kumzuru.
Yaani kumbe wasiwasi wako ndio huo. Sio dada yako bwana. Huyu dada yako kajiona vipi na huyo?
Dada yako anakaa huko Samflachole sijui mtaa ngapi? Huyu anakaa huku. Hebu acha mambo yako bwana. Acha mimi nikachakirike ujue. Wewe unaita utoto. Wewe dada yako anakaa mtaa mwingine kabisa huko mbali. Wewe kumfanya dada yako superstar kila sehemu anajulikana yeye, huko kajua huko anajulikana na nani huko? Sio huyo. Mtu mwingine kashajichanganya huko.
Naitwa cha mwitu msitu, napenda mitoto 2000 mishangazi. Naitwa cha mwitu msitu, ndo tabia yangu nikipita kwisha kazi. Mindo cha mwitu msitu, wenite mshenzi wenzako anita mpenzi.
Vipi? Mbona umestuka kumuona? Hii sura sio ngeni kwako eh? Sikiliza, si hapa tuna muda wa kupoteza. Sawa? Hapa tujaja kuimba taarabu hapa. Mimi sieleweki kama underskirt, ikichanika lebo unaivaa popote. Kilichotuleta na tujua Bimkali, kilichotuleta na tujua katugera yetu si tuondoke.
Lakini si nishawaambia kwa sasa.
Oya mama, ingia ndani tunaomba sasampa. Sijui umenielewa? He.
Oya we. Sikiliza nakwambia. Sitaingia yenyewe, tutachukua kila kitu humo ndani kwako, tutachukua kila kitu atakachokiona. Yaani tukikuta redio, tukikuta sabufa, tukikuta mtungi wa gesi tunapita nao, unajua hatutaki masela kwenye hela. Alafu sikiliza, mimi kwenye hela sichekeshi. Yaani kwa jambo la hela mwenzako mimi roho inanitoka kweli kweli, yani roho, yani pesa ina urafiki. Oya, zoea watu wengine, hii sura nyingine mwanangu. Yaani kama uliniona sehemu ujue sahau kama uliniona. Hapa mimi nakubadilikia. Tunataka pesa.
We Aisha, ndani kwangu mkafanya nini? Eh? Alafu msione mimi kukaa kimya ukajua unaniweza sana. Sawa eh? Alafu Aisha, kuja na huyu mtu wako usikupe jeuri. Nyanda kwangu hamuendi. Nishasema hela sina na itabaki kuwa hivyo, sina hela.
Tena usinivuruge. Hela yangu shakula. Ulivyoona uliona tamu eh? Sasa tunasumbuana, si ndio manake? Tunazama ndani, tunatoka na chochote. Si umenielewa?
Sina hela, sasa niwape nini?
Oya mamkali. Sikiliza, uchue sana zingua. Kwamba Yesu unaniweza. Wewe si unaniweza bala langu. Uje kusikia bala langu hata sikima sana kuonyesha leo. Tuondoke tutoke.
Eh.
Ndani kwangu mwichi.
Morogoro, Morogoro. Wakati wa kina Salumu Abdalla wapi na kofia zao kama hizi. Bwana ana nini? Eh? Zuena Jongo ana nini? Basi pengine nataka kuniamkia tu hivyo. Binti Jongo mwanangu. Eh? Mbona unalia? Umepigwa? Unaona hapo unapozungumza hapo umeshapigwa. Sikiliza, katika ulimwengu huu, dunia hii, huyo mwanaume wa kukupiga wewe nchi hii hajazaliwa. Sawa? Mizani mimi baba yako ni hai na ninapumua na niko chini ya mgongo wa ardhi hii. Mimi muuni wa zamani akupiga wewe mwanangu? Haijatokea. Sasa wewe uko wapi? Uko nyumbani. Sasa tulia, tulia. Mimi tulia hapo hapo na kuja kumaliza mchezo huu. Sisi wauni wa zamani bwana. We, ninioneo hivi hivi. Vita naviweza, ushindi na nishaishinda sana, sijawahi kushindwa. Puzi huu.
Kuna nini?
Dada yako.
Amefanya nini?
Dada yako amepigwa. Katokea muuni mpumbavu mshenzi kampiga. Tuondoke. Hapa kuna kukaa. Twende bwana we.
Sawa, twende basi baba.
Naitwa cha mwitu msitu, napenda mitoto 2000 mishangazi. Naitwa cha mwitu msitu, Ndo tabia yangu nikipita kuisha kazi. Mindo cha mwitu msitu, wenite mshenzi weza kwa nita mpenzi. Walivyo mindo yule skota tende liuzarau mwiba, kwa shika mawili na kwangu mibarida, kwa changanya changanya kawaida, na sifanyi bure nafanya kwa faida. Napenda mapenzi ila kupenda na mwenzenu siwezi. Vitoto vya juzi napenda miji mama kuruka viunzi. Kanpenda mama, kanpenda na mwanae, nilipata jimama na kumbe jimama na luka na mwanae. Kanpenda mama kanpenda na mwanae, nilipata jimama na kumbe jimama na luka na mwanae. Naitwa cha mwitu msitu, napenda vitoto vya 2000 mishangazi. Naitwa cha mwitu msitu, ndo tabia yangu nikipita kuisha kazi. Mindo cha mwitu.